Yoyote unayemwona anatembea duniani, kinachompa nguvu ni madhabahu.
Yes.
Madhabahu ambazo ni kubwa zinazowalisha wanadamu waende wanakopaswa kwenda ni madhabahu kuu mbili: walio kwa Kristo, walio nje ya Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Walio ndani ya Yesu Kristo wanaongozwa na madhabahu ya nuru ya uzima.
Amen.
So madhabahu ya Mungu kazi yake ni kutoa nuru ili wale wanaoiabudu ile madhabahu ya Yesu Kristo wawe na nuru kwenye biashara zao, wawe na nuru kwenye kazi zao, wawe na nuru kwenye ndoa zao, wawe na nuru kwenye kila wanachokifanya.
Ndio. Yes. Yes.
Pia walio upande wa giza, madhabahu yao ya shetani inawapa nguvu upande wao, lakini upande wetu sisi kuna madhabahu yenye nguvu zaidi kuliko madhabahu yote yale.
Ndio. Yes. Amen.
Madhabahu ili itende kazi inahitaji damu.
Yes.
Hakuna madhabahu pasipo damu, na hakuna damu pasipo madhabahu.
Amen.
Yoyote ukimwona anaenda anasema ninaabudu mahali fulani, hapo anakuabudu kuna kitu kinaitwa nguvu ya damu juu ya madhabahu.
Yes. Yes.
Yesu Kristo alimtupa damu saba kwenye mwili wake ili madhabahu yake iwe na nguvu ya kushinda damu zote za asili, kafara za ukoo.
Amen.
Damu.
Amen.
Sema damu. Sauti yako iko wapi? Sema damu.
Damu.
Hauwezi ukafika unakofika bila kuwa na damu juu ya madhabahu. Hello.
Amen.
Swali langu moja. Ulishaona mganga anaagiza mchicha? Ulishaona mganga anaagiza tembele? Kwa nini? Kwa sababu yeye ni madhabahu. Ili madhabahu iwe hai inahitaji kitu kinaitwa damu. Palipo na madhabahu kuna damu. Palipo na damu jua kuna madhabahu.
Amen.
Mtu mwingine anasema, mtumishi, nimeota ndoto, nimeota damu. Ukiota damu, jua umeona madhabahu. Na ile damu uliyoiota kuna madhara inayokuja kutokea kutokana na ile damu ambayo umeiona. Okay, nisomee Walawi 8:19. Mambo ya Walawi. Katika Agano la Kale wana wa Israeli walikombolewa kwa mnyama.
Yes.
Ili ondoleo la dhambi liondoke, ili dhambi itoke, ili vifungo vivunjike, walihitaji mnyama kondoo.
Yes. Amen.
Na huyu kondoo aliwakilishwa kama Yesu Kristo, kwamba kikimwagika damu na ile damu inachukuliwa inaenda kunyunyizwa kwenye madhabahu, kwamba hii madhabahu iweze kupata uhai, iweze kupata nguvu, iweze kuendelea, iweze kuleta matokeo ambao wana wa Israeli wanataka. Ilihitajika damu.
Yes.